Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Taala wabarakatuh.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu zangu Waislamu, kama kawaida yetu, tungependa kukaribisheni kwenye kipindi hiki ambacho kwamba huandaliwa kila Jumapili na Jumamosi na huletwa kwenu kupitia njia ya simu ama njia ya kompyuta. Ningependa kukumbushia kwa siku ya leo kuwa tutakuwa na shekhe kutoka Burundi, shekhe wetu Sheikh Abdulaziz Ramadhani ambaye kwamba ni mtu muhimu sana katika jamii ya Burundi. Amechangia mambo mengi sana katika Uislamu wa nchini kwetu Burundi. Sina budi ila tungeanza tu na kipindi chetu na ufunguzi wa Qur'ani tukufu ambayo kwamba itasomwa na Sheikh wetu Sheikh Hussein kutoka Baltimore. Karibu Sheikh Hussein.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum assalam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتجهد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا.
إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا. وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه. قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا. صدق الله العظيم.
Asante Hussein.
Allah azim.
Bila nimepoteza muda, nitoa shukrani kwa kisomo hicho cha Murua. Ningependa tu kumkaribisha mwingine Sheikh Hussein ambaye naona leo ni siku ya Masheikh Hussein na Hussein kutoka maeneo ya Canada, ili aweze kututambulisha Sheikh Abdulaziz. Karibu Sheikh Hussein.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sifa za kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu wapendwa wasikilizaji popote pale mlipo, ni kwamba kabla ya yote insha Allah alhamdulillah, ni kwamba nimependelea nitoe taarifa kidogo kuhusikana na shekhe wetu na mhadhiri wetu kwa siku ya leo. Kwanza mhadhiri wetu kwa siku yetu ya leo atakuwa ni Shekhe Muallim Ustadh Sheikh Abdulaziz Ramadhani kutokea maeneo ya Bwiza. Shekhe wetu huyu ambaye atatupa darasa kwa siku ya leo, ndugu zangu Waislamu, ni kwamba safari yake ya utafutaji wa elimu na juhudi mbalimbali katika mitikasi ya da'wa inaanza sawasawa na inakadiriwa kwa miaka 48 tangu hapo mwaka wa 1967 hadi siku ya leo bado shekhe anaendelea katika mitikasi hiyo ya da'wa. Shekhe Allah mlipe kila la kheri, ni kwamba alipata chemchem za elimu katika udogo wake nchini Kongo, katika maeneo yanayoitwa Kindu, na hapo ilikuwa ni mwaka 1967. Katika hali za kutafuta elimu Allah akamjalia katika mwaka wa 1983 ndipo alipoacha nchi ya Kongo na kujielekeza katika nchi ya Burundi ili aweze kuzidisha katika elimu ambayo ameandaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na alipofika Burundi katika mwaka huyo wa 1983 aliingia katika shule ambalo linajulikana katika mji wa Bujumbura kwa jina maarufu Madrasat At-Tahdhibi Al-Islamia, Bwiza, barabara ya tatu, sehemu ambapo msikiti upo. Hapo ndipo alipoingia katika shule ambayo alisoma kwa muda wa miaka 3, na alhamdulillah akawa amejaaliwa kumaliza shule hilo katika mwaka 1985. Na hapo baada ya kumaliza shule hilo, Allah akawa amemkirimu kuweza kupata nafasi pia ya kuwanafundisha na kuwapatia maelekezo watoto walikuwa wakiishi katika maeneo hayo. Na alhamdulillah, jambo lizuri ndugu zangu Waislamu ni kwamba shekhe katika juhudi hizo ni kwamba kuna wale ambao mpaka leo tuko nao walisoma naye katika mitikasi hiyo na katika msafara huyo. Na katika wale ambao walisoma naye tuko na shekhe wetu ambaye yuko hapo hapo Marekani, naye ni Shekhe Alimasi Umar kwa jina maarufu Mzee Mzima. Ni katika watu ambao walisoma na shekhe wetu ambaye atatupa darasa kwa siku ya leo, na hiyo ni fadhila kubwa sana. Na miongoni mwa wanafunzi wake ambao walisoma na wakapata elimu chini ya maelekezo yake, mimi kibinafsi mzungumzaji wenu Sheikh Hussein, nikiwa maeneo ya Kanada na hapo hapo Marekani nikiwa na ndugu yangu rafiki yangu pia Sheikh Omar Garingari ambaye pia anatoa matangazo. Mimi na yeye tulibahatika na kubarikiwa kupata mafunzo kutoka kwa shekhe wetu. Tunamwombea kila la kheri insha Allah. Na shekhe pia katika safari za mitikasi ya kutafuta elimu akawa amejaliwa kufika katika nchi ya Masri, hapo ambapo aliingia kuweza kupata katika daura ya maimamu ambayo ilikuwa ikipitikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na alhamdulillah katika muda maalum akawa amemaliza, hatimaye akawa amejaliwa kurudi nyumbani, na alhamdulillah mpaka dakika leo bado harakati zinaendelea. Na mimi kibinafsi nilijaliwa kumuona na nikawa nimezungumza naye katika miezi iliyopita. Masha Allah, nimekuta kwamba hali kadhalika bado anazidisha juhudi, na namwombea kila la kheri katika hilo, na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufidishe katika machache ambayo atakayotufikishia kwa siku ya leo. La'alla Allah subhanahu wa ta'ala an yanfa'ana bima yaqul wa nahnu nuwaddi'u akhir usbu'in min shahr Sha'ban. Huenda Allah akatufidisha katika machache na sisi huku tukiaga wiki ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Shaaban, tukijielekeza katika wiki ya kwanza wiki ijayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo sitakuwa na mengi sana zaidi, isipokuwa nitamtakia kila la kheri na kumkaribisha sana na kuweza kumwomba Allah amthibitishie katika yote ambayo anayatenda katika njia ya da'wa ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Sheikh Salum, kwa machache ndio hayo, ila nitakupatia tena mic ili uweze kumkaribisha Sheikh. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam Sheikh, tumefaidika kwa utambulisho huyo. Kwa uchache tu nimesema karibu Sheikh, tafadhali.
Naam. Inshallah khair. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduka rabbana wa nashkuruka wa antar rahimul barr. Hamdan wa shukran kathiran yatajaddadu fil asali wal bukar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu wa mustafahu min al-bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi سادة الغرر وتابعيهم بإحسان إلى يوم المحشر. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإنها خير الزاد والسبيل الموصل إلى رضا رب العباد، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. Naanzia kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Hakika sifa kamili ni zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunakusifu Mola wetu na kukutukuza na tunakushukuru. Hakika wewe ni mwenye rehema kwa waja wako, mwenye kuwatendea kila yaliyokuwa mazuri. Sifa na shukrani kwa wingi zimwendee Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni zake Allah Subhanahu wa Ta'ala asubuhi na jioni. Tunawatangazia walimwengu bila kuwa na shaka yoyote ile kwamba hapana apasaye kuabudiwa, haki ya kuabudiwa katika vyote ambavyo vinavyopatikana ulimwenguni isipokuwa peke yake Allah Subhanahu wa Ta'ala asiyekuwa na mshirika. Na pia twashahidilia, tuwatangazia walimwengu, na wala hapana shaka mwenye kuchukia na achukie, lakini ndivyo ilivyo. Hakika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mja wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Pia kachaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa viumbe. Yeye si malaika wala yeye si Mungu, bali ni binadamu kama wengine, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kamuinua daraja. Kwa hiyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala asipeleke sala na amani na baraka zake kwa huyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na juu ya watu wa nyumbani kwake na sahaba kiram ambao walikuwa ni mabwana watukufu ambao wenye kuangazia kwa tabia zao ndiyo tumepata sisi Uislamu wetu mzuri kama huu ambao tuliokuwa nao. Isikomee hapo, bali na wote wale ambao watakaowafuata kwa wema ahadi siku hiyo ya ufufuo. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwao. Ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumsifu na kumtukuza na kuziomba sala na amani na baraka zimshukie kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, ndugu zangu katika iman, na kuhusieni bila kujisahau mwenyewe kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufuata maamrisho yake na kuacha makatazo yake. Na tutambue kwamba jambo hilo la uchamungu ndiyo pamba ya safari iliyokuwa bora na ni njia ambayo itayomfikisha mja kupata radhi ya Mola Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ndiyo Mola mlezi wa viumbe vyote. Bila shaka, baada ya utangulizi huo, mada yetu katika siku ya leo ilipendelea tuweze kukumbushana kwamba maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama ambaye amezungumzia au kamwelekeza mmoja katika masahaba wake Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ni kwamba katika maneno ambayo Rasulullah sallallahu alayhi wasallama kamweleza akamwambia kwamba ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifka fi shidda, yani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kamweleza Ibn Abbas kwamba jitambulishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakati ambapo una raha, hauna matatizo, hauna shida yoyote, basi jitambulishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, naye Allah subhanahu wa ta'ala wakati utapokuwa ndani ya matatizo, ndani ya shida, ndani ya dhiki, yuko tayari kuweza kukuletea nusra yake.
Bimaana Allah Subhanahu wa Ta'ala atakutambua wakati huo. Hii ni mada yetu ambaye nimeipendelea kwa siku ya leo kuweza kuizungumzia. Maana ya maneno haya ni kwamba ni mwanadamu kuweza kutekeleza yale ambayo Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala kamfaradhishia miongoni mwa ibada zile za wajibu, na aweze kupupia kuyatenda yale ambayo yamewekewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa kama sheria miongoni mwa ibada. Kwa hiyo mtu kuyatekeleza haya inakuwa ni miongoni mwa yeye kujitambulisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati wa raha, halafu wakati atapokuwa ndani ya shida, ndani ya dhiki, ndani ya matatizo, Allah Subhanahu wa Ta'ala basi anamletea faraja. Haya hayana shaka, ni mengi sana, mifano yake imekuja ndani ya Qur'an, pia katika hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukitazama miongoni mwa aya hizo ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelekeza waja wake waweze kujitambulisha kwake wakati wa raha, naye atawatambua wakati wa shida, ni visa mbalimbali ambavyo vimekuja ndani ya Qur'ani tukufu. Tukitizama ndani ya Qur'an tunakuta mtume miongoni mwa mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ambaye tunayemkusudia hapa kwa siku ya leo, japokuwa mitume ni wengi na visa vyao, lakini kwa siku hii ya leo tunaye mtume ambaye tunayemkusudia siku hii ya leo, naye si mwingine bali ni Mtume Yunus alayhi salam. Huyu Mtume Yunus alayhi salatu wassalam, kisa chake maarufu, kisa cha huyu mtume maarufu ni kwamba mtume huyu katumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa watu kwenda kuwafikishia yale ambayo anayoyataka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akawafikishia, lakini watu hao wakawa wazito kuweza kuitikia wito huo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa anawaahidi watu hao kwamba wataipata adhabu. Huyu mtume wa Mwenyezi Mungu zama alipoona kwamba muda unakurubia na hawa watu hawaitikie uwito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikabidi atoke kidogo nje ya mji. Katika kutoka kwake nje ya mji, aliwakuta jamaa ambao wanawavusha watu kuwatoa sehemu kuwapeleka sehemu ngambi ya pili ya bahari. Ikabidi na yeye aingie humo. Matatizo yakatokea humo katikati. Makusudi yetu sio kukifasiri kisa, bali tuna kitu ambacho tunachokilenga katika kisa hichi ambacho ndani ya kisa pana kile ambacho tunakilenga katika maudhui yetu ya siku ya leo. Yani Mtume Yunus alayhi salatu wasalam, alhasil ni kwamba katupwa baharini. Alipotupwa baharini hakukuwa njia nyingine bali ni samaki kumdaka na kummeza. Sasa hapo Mtume Yunus alayhi salam alimkumbuka Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, aliyasema maneno la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin.
hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe, na bila shaka mimi nilikuwa miongoni mwa wale ambao waliodhulumu nafsi zao, kwani nimetoka kabla ya kupewa idhini. Kwa hiyo kwa maneno yake hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia ndani ya kisa hicho ndani ya Qur'ani tukufu, akasema kwamba fanabathnahu bil ara'i wa huwa saqim, yani tukamtupa kumtoa ndani, yani Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuamrisha samaki asimdhuru, asimuue, asimtafune, bali amtapike nje. Alipomtapika nje huyu mtume wa Mwenyezi Mungu Yunus alayhi salam akatoka ndani ya tumbo la samaki. Kile ambacho tunataka kukiashiria na ambacho ina uhusiano na maudhu yetu ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia, anasema falaula annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia akisema, laiti isingelikuwa kwamba Yunus alikuwa miongoni mwa wale ambao wanaomtakasa Mola Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi angelibaki ndani ya tumbo la huyo samaki mpaka siku ya ufufuo. Bimaana kabri yake ingelibaki humo ndani ya samaki, ndani ya tumbo la huyo samaki mpaka siku ya Kiyama. Lakini kutokana na hali ambayo aliyokuwa nayo huyo mtume wa Mwenyezi Mungu, kama wanavyofasiri wafasiri hapa kwamba falaula annahu kana minal musabbihin, laiti asingelikuwa katika wale ambao wanaomsabihi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukitizama katika tafsiri za Qur'an, ukitizama tafsiri al-Munir, na kuzungumzia kwamba huyu nabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala Yunus, yeye ilikuwa kawaida yake kuweza kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Alikuwa ni mtu ambaye anayetekeleza sala. Laiti isingelikuwa hali yake ni hiyo, basi ingelikuwa tumbo la huyo samaki ndiyo kabri lake mpaka siku ya Kiyama. Lakini kutokana na hali ambayo alikuwa nayo huyu mtume wa Mwenyezi Mungu, kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati hajapatikana na hayo matatizo, alipokumbana na matatizo kama hayo akawa katika dhiki, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa tayari kuweza kumuokoa huyu mtume wake alayhi salatu wassalam, Nabii Yunus. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akazungumzia akasema kwamba fastajabna lahu wanajainahu minal gham, tukamkubalia maombi yake ambayo aliyomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tukamuokoa na hayo matatizo ambayo aliyokuwa nayo, huzuni ambayo aliyokuwa nayo, na hali hiyo ya kuweza kumezwa na samaki. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaimalizia aya hii ambayo inaipatikana katika Suratul Anbiya, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamalizia akasema, wakadhalika nunjil mu'minin, na hivyo ndivyo tunavyowaokoa waumini. Bi maana kwamba ikiwa mtu atashikamana na kuweza kujipendekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi atapokuwa ndani ya matatizo Allah Subhanahu wa Ta'ala yu tayari kuweza kumwokoa. Hivyo basi, kutokana na haya ni kwamba mja anaomba ajipendekeze daiman kwa Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakati hajawa ndani ya shida, wakati hana matatizo, basi ajikurubishe kwa Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyatenda yale ambayo yanayomridhisha Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo atapopatikana na matatizo, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamrahisishia matatizo hayo na kumuondolea moja kwa moja. Kwa hiyo huyu mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye tunayemzungumzia, Mtume Yunus alayhi salatu wassalam, baada ya yeye kuokolewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na hiyo shida ambayo aliyokuwa nayo, basi kwa sababu amekiri kwamba alikuwa katika watu ambao wamedhulumu nafsi zao, ikabidi arudi tena kwa wale watu ambao alitumwa kwao, akenda kukuta watu zaidi ya laki na zaidi wamekwisha kuamini na kuyafuata yale ambayo aliyotumwa kwayo na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunakuta kwamba kutokana na haya ambayo tunayoyapata, mafunzo ambayo tunayoyapata kwa huyu mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisa chake kinatufunza kwamba mja awe mwingi sana wa kujikurubisha kwa Mola wake, ajikurubishe sana kwa Mola wake. Ni mengi sana ya kujikurubisha. Azkari hizo mtu anakaa kamdhukuru Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anazungumzia katika hadithi yake, hadithi ambaye katuletea Saidina Abu Huraira radhiyallahu anhu wa arda, kwamba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amesema, kalimatani khafifatani ala lisan thaqilatani fil mizan habibatani ila arrahman subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba kuna maneno mawili mepesi sana kwa kuyatamka kwenye ulimi. Kuyatamka kwenye ulimi ni mepesi sana, lakini kwenye mzani wa mja, mzani unapitia, unaleta uzito, unazidisha mzani wa mja. Halafu haitoshe maneno hayo, mwingi wa rehma Allah Subhanahu wa Ta'ala anayapenda sana. Yo Rasulullah sallallahu alayhi wasallama akayasema maneno hayo, maneno mepesi, subhanallahi wa bihamdi ni neno la kwanza, subhanallahi alazim neno la pili. Yaani ametakasika Allah Subhanahu wa Ta'ala na sifa kamili ni zake. Ametakasika Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye aliyekuwa mkuu. Kwa hiyo maneno mepesi ambayo ukidumu kwayo, bila shaka mzani wako unapitia, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupenda. Kwa hiyo wakati wewe utapokuwa na shida, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala yu tayari kuweza kukunusuru.
kuweza kukuletea msaada wake. Kwa hiyo mtu Muislamu asipoteze fursa, uhai wake akaupitisha hivi bure kwa yale ambayo asiyemridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali ni mengi sana akatuachia Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ya kuweza kutukurubisha kwa Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuwe miongoni mwa wale ambao wenye kuwa na busara, wale ambao Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amezungumzia akasema kwamba alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut, hakika mtu mwenye busara, mtu mwenye kuona mbali ni yule ambaye anayehisabu nafsi yake, anajihisabu mwenyewe ni yapi ambayo tayari amekwisha yatanguliza kwa Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya yeye kujihisabu na kukadiria neema za Mwenyezi Mungu zilizoko juu yake, atajikuta kwamba hakuna chochote ambacho alichokifanya ambayo inaweza kulingana na hata neema moja ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akawa anazidisha ibada zaidi, na kile ambacho anachokizidisha ndio kile ambacho kitachomsaidia baada ya kutoweka kwake katika hii dunia, baada ya kuifariki dunia, kile ambacho alichokitanguliza ndicho kitamfaa siku hiyo. Na wala tusiwe miongoni mwa wale ambayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuja kumalizia hadithi akasema, wala ajizu man atba'a nafsahu hawaha watamanna ala Allahi al-amani, na mwenye kushindwa, mpumbafu, yule ambaye haoni mbali ni yule ambaye anayefuata matamanio ya nafsi yake, kila kile ambacho nafsi inamwamrisha basi tayari anakifuata hicho, pamoja na ibada zake ndogo, anatamania kwamba mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atayapata yale ambayo yaliyokuwa mazuri. Huyu ni pumbafu, ni mwenye kushindwa. Huyu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama katwambia tusiwe mfano wa mtu kama huyu. Kwa hiyo masahaba wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama waliyachukua maneno ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallama wakayapa umuhimu ambao uliokuwa mkubwa, haya ya kuweza kujitangulizia mema ambayo hayo mema ikawa ni sababu ya wewe wakati wa shida kuweza kupata faraja. Yuko mmoja katika masahaba wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kama anavyotufahamisha Abdullah ibn Umar, ijapokuwa hadithi yenyewe katika wanachuoni wa hadithi ina makala marefu, sio nafasi yake, lakini kutokana na kuzungumzia fadail al-a'mal, hadithi hii inayo nafasi ya kuweza kuizungumzia. Kwa hiyo ni kwamba Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ba'atha jaishan fihim rajulun yuqalu lahu Hudair. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kalituma jeshi kuelekea sehemu fulani, na katika jeshi hilo alikuwepo mtu ambaye anaitwa Hudair radhiyallahu anhu wa ardah. Na mwaka huo ulikuwa ni mwaka ambao ulikuwa na shida nyingi, tabu, dhiki, uzito fulani ambao ulikuwa na chakula kilikuwa kichache sana. Fazawadahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa nasiya an yuzawida Hudaira. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama wote hawa majeshi kila mmoja alimpa kamba ya safari, kwamba hichi ndio kile ambacho utachokitumia kunako safari yako. Lakini kwa ubovu wa bahati kamsahau mmoja katika masahaba, naye si mwingine ni huyu bwana ambaye alikuwa akiitwa Hudair radhiallahu anhu, Allah amridhie pia awaridhie masahaba wote wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo fakharaja Hudair sabiran muhtasiba, Hudair alitoka pamoja na jeshi akisubiri na akitarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akawa yeye nyuma ya wote, huko nyuma anakwenda anasema la ilaha illa Allah wallahu akbar walhamdulillah wa subhanallah wala haula wala quwwata illa billah. Akawa anasema hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, na Allah ndiye mkubwa, shukrani zote na sifa kamili ni zake Allah, ametakasika Allah, hapana ujanja wala nguvu ila ni kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Akawa anayakariri maneno haya katika msafara wake, lakini yuko nyuma ya wengine. Halafu anapomaliza haya maneno anasema neema zad huwa ya Rabbi, ewe Mola wangu, haya maneno ambayo ninayotamka mimi ndiyo kamba ya safari ambayo iliyokuwa bora. Kwa hiyo akawa kila anapokwenda anakariri haya maneno. Fajaa Jibrilu ila nabii sallallahu alayhi wasallam faqala lah inna rabbi arsalani ilayka yukhbiru annaka zawadta ashabak wa nasita an tuzawwida Hudaira wa huwa fi akhir ar-rakb yaqul la ilaha illa Allah wallahu akbar wa subhanallah wala hawla wala quwwata illa billah. Mara tu Jibril alayhi salam anateremka, anakuja anapasua mbingu saba ahadi kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alipofika kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, hakika Mola wangu ananituma kwako nikueleze kwamba hakika wewe umewapa masahaba zako wote pamba la safari, lakini umemsahau mtu mmoja ambaye anaitwa Hudair, naye yuko mwisho wa msafara. Huko katika mwisho wake wa msafara yuko anayakariri maneno haya yafuatayo, anasema la ilaha illa Allah wallahu akbar wa subhanallah wala hawla wala quwwata illa billah ni'ma zadu huwa ya Rabb. Haya maneno ndiyo maneno ambayo Hudairi yuko anayakariri mara kwa mara. Kwa hiyo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alipoyasikia maneno hayo akahuzunika sana. Kwa hiyo Jibril akaendelea kumfahamisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema kwamba fakalamuhu dhalika lahu nurun yawma alqiyama ma baina samai wal ard. Tambua kwamba maneno hayo ambayo anayoyatamka Hudair ina nuru ambayo iliyokuwa kubwa, nuru kubwa ambayo itayoonekana siku ya Kiyama, nuru ambayo itazagaa baina ya mbingu na ardhi. Fab'ath ilayhi bizad. Kwa hiyo malaika Jibril akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba sasa hivi mtumie huyo Hudair pamba yake ya safari. Fadaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rajulan fadafa ilayhi zada Hudair. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akamwita mtu mmoja katika masahaba akamkabidhi hiyo pamba ya safari ya Hudair, na akamwamrisha akamwambia kwamba utapofika kwa Hudair sikiliza maneno yale ambayo anayoyasema na uyahifadhi, na pindi utapompa hiyo pamba yake ya safari, maneno ambayo atayoyasema yahifadhi, na umwambie kwamba Rasulullah sallallahu alayhi wasallama anakutolea salam na rehma za Mwenyezi Mungu, na anakueleza kwamba yeye kama binadamu amesahau kuweza kukupa pamba yako ya safari, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo amemtuma malaika Jibril kuja kumkumbusha Rasulullah kwamba una mfuasi wako mmoja ambaye umemsahau. Kwa hiyo Jibril alayhi salatu wasalam akamweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehemu ambayo anayepatikana huyo Hudair. Kwa hiyo huyo sahaba aliondoka hadi kufika sehemu ambayo kamkuta huyo Hudair. Huyo sahaba akafikisha maagizo ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Alipofikisha maagizo, Hudair radiyallahu anhu fahamida Allah wa athna alayhi wa salla ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Hudair alimhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu na kumtukuza na kumwombea rehma na amani Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasema alhamdulillahi rabbil alamin, sifa kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala, Bwana mlezi wa walimwengu. Zakarani rabbi min fawqi sab'i samawat wa min fawqi arshihi, Mola wangu kanikumbuka juu ya mbingu saba pia juu ya arshi yake. Wa rahima jui wa dha'fi, na akaonea huruma njaa yangu pia udhaifu wangu. Ya Rab, kama lam tamsa Hudairan faj'al Hudairan la yamsak. Akasema, Mola wangu mlezi, kama hali yako hukumsahau Hudair, basi nakuomba umjalie Hudairi asikusahau hata mara moja. Kwa hiyo huyo sahaba ambaye aliyetumwa na Rasulullah sallallahu alayhi wasallama anayehifadhi haya maneno, kisha anarudia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, anakuja kumpa habari ya yale ambayo aliyoyasikia pale tu alipomfikia huyo sahaba Hudair, na yale maneno ambayo alikuwa akiyasema. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akamwelekea huyo sahaba akamwambia, ama innaka law rafa'ta ra'saka ila sama la ra'aita likalamihi dhalika nuran sati'an ma baina as-sama'i wal ard. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akamwambia, hakika wewe ungeliinua kichwa chako kutizama juu, ungeliona kwa yale maneno ambayo anayoyatamka huyo Hudair, ungeliona nuru kubwa ambayo imezagaa baina ya mbingu na ardhi. Naam. Kwa hiyo kitu ambacho kimepatikana kama ushahidi katika kisa hichi ni kwamba sahaba huyu kadumu na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tayari kamsahau, kafahamu kwamba nimewapa wote pamoja na Hudair, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ndiyo mjuzi wa siri akajua kwamba Hudairi bado hajapata chochote. Kwa hiyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaja kuelezwa, ikabidi Allah alete nusra yake, na nusra yenyewe ni kuweza kutumiwa matumizi yake, na hayo yote ni kutokana na hali ambayo aliyokuwa nayo sahaba huyu wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Hudair, ambaye alikuwa akidumu na kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, yako mengi ambayo waliopokea masahaba wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama kutoka kwa mtume wao na wakawa wanayaweka katika vitendo. Anas ibn Malik radhiallahu anhu anatueleza kwamba kunna julusan ma Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa siku moja tunakaa na Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, faqala, akasema bwana mtume sallallahu alayhi wasallama, yattali'u al'ana alaykum rajulun min ahli aljanna, hivi sasa ataingia hapa kwenu mtu miongoni mwa watu wa peponi. Fatala rajulun min al-ansar, akatokea mtu mmoja katika maansar. Ilipokuwa kesho, siku ya kesho sasa, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema mfano wa maneno hayo ambayo aliyoyasema, atajitokeza hapa kwenu mtu mmoja miongoni mwa watu wa peponi. Tamaki akaingia yule yule bwana ambaye aliyeingia siku ya jana. Ilipokuwa siku ya tatu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba akarudi tena kuyasema hayo maneno ambaye aliyosema mara ya kwanza na mara ya pili. Hivi sasa atachomoza na kuingia kwenu mtu miongoni mwa watu wa peponi. Amaki akaingia yule yule bwana ambaye aliingia siku ya kwanza na siku ya pili na hiyo ya tatu, huyo huyo mtu mmoja. Kwa hiyo masahaba wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walikuwa na wivu sana, wakataka wajue kitu gani ambacho anakifanya mtu huyu mpaka awe miongoni mwa watu wale ambao Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amewabashiria pepo. Akasimama mmoja katika masahaba ambaye anaitwa Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma. Huyu akatoka akamfuata yule ambaye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba ni miongoni mwa watu wa peponi. Akataka ajue ni amali gani ambayo anayotenda yeye. Akamfuata na akamwambia kwamba ndugu yangu, mimi ninataka nije nilale kwako, kwani nina matatizo kidogo mimi na mzee wangu nyumbani. Kwa hiyo nataka muda wa siku tatu niwe hapa kwako, halafu huenda hasira ya mzee itakuwa imetulia ili nirudi huko nyumbani. Kwa hiyo huyo ambaye aliyobashiriwa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mtu wa peponi akaona kwamba hakuna uzito wowote, basi twende nyumbani. Wakenda wakafika, muda wa siku tatu hakuna kitu chochote ambacho huyo Abdullahi kaona kwa huyo sahaba kwamba ndiyo kitu ibada ya maajabu. Hakumuona anasimama usiku kusali, isipokuwa tu anapozindukana usiku anageuka kwenye tandiko lake, basi anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, anamkabiri Allah subhanahu wa ta'ala hadi alfajiri. Huyu Abdullahi baada ya siku tatu akaona kwamba hapa tayari hakuna chochote ambacho ninachoona kwa huyu mzee cha ajabu ambacho anachokitenda. Kisha akamwendea akamwambia, ewe mja Mwenyezi Mungu, lam yakun baini wa baina abi ghadabun wala hujra, baina yangu mimi na mzee wangu hapakuwa ghadhabu yoyote wala matatizo baina yetu, lakini nimemsikia Rasulullah sallallahu alayhi wasallama anazungumzia kuhusu wewe mara tatu kwamba atajitokeza hapa kwenu hivi sasa mtu miongoni mwa watu wa peponi. Ameyasema haya siku tatu mfululizo, na siku hizo zote tatu yule ambaye alikuwa akiingia ni wewe. Sasa nilitaka nijue ni kitu gani ambacho unachokitenda, lakini sikuona unatenda amali yoyote kubwa zaidi ambayo mpaka ikufikishe kunako hiyo daraja. Huyo sahaba akamwambia kwamba hayo ambayo unayoyaona ndiyo hivyo. Kisha huyo Abdullah ibn Amr anaanza kutoka. Huyo sahaba akamwita akamwambia, mimi sione hivi sasa, nakumbuka tu baada ya hayo ambayo umeyaona, kingine ambacho mimi nakikumbuka ni kwamba mimi katika nafsi yangu sina chuki na mtu yoyote, sina husda na mtu yoyote, wala kumsondeka mtu yoyote katika waja wa Mwenyezi Mungu. Kwa kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala kampa mtu siweze kumuonea husda. Hilo ndio jambo ambalo nalifahamu zaidi ya hayo ambayo nilikuwa nayo ya kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huyu Abdullah ibn Amr akamwambia kwamba inawezekana kwamba hili ndio ambalo linakufikisha kunako daraja kama hiyo. Na bila shaka tunakuta hapa kwamba huyu sahaba katika kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kitendo chake hicho Allah Subhanahu wa Ta'ala akamletea ilham Rasulullah sallallahu alayhi wasallama kumuonyesha kwamba mtu huyu mtu wa peponi. Na mfano wa hayo ni mengi. Mfano wa hadithi sahihi ambayo imepatikana katika sahihi mbili, Bukhari na Muslim, ya wale watu watatu, watu wa pango. Hadithi na kisa maarufu, hadithi ya watu wa pango. Hao watu baada ya wao kuingia ndani ya pango humo, basi jiwe limetoka huko juu kwenye jabali na kuja kuziba kwenye mlango wa pango. Hawa jamaa wakawa hawana ujanja wowote wa kuweza kutoka, ila kila mmoja awe anayataja matendo mema yale ambayo ameyatanguliza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili kuweza kunusurika na hayo. Akawa kila mmoja miongoni mwao anayataja yale ambayo aliyoyatenda. Makusudio yetu sio kufasiri hadithi yote au kufasiri kisa, bali ni yale ambayo tumekusudia katika maudhui yetu, taarraf ila Allah fi raha yaarifka fi shida, jitambulishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati wa raha, naye Allah Subhanahu wa Ta'ala atakutambua wakati wa shida, atakufariji wakati wa shida. Kila mmoja katika hawa ametaja mazuri yake ambayo aliyatanguliza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mmoja katika mazuri, kila mmoja akataja. Baada ya kumaliza anasema maneno yafuatayo: Allahumma in kuntu fa'altu dhalika bitighaa wajhika fafruj anna ma nahnu fihi, ewe Mola wangu, ikiwa kwamba haya ambayo niliyoyafanya ni kwa ajili ya kutafuta radhi yako Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tufariji katika haya mazito dhiki ambayo tuliokuwa nayo ndani ya pango hili. Kila mmoja kwa zamu yake akimaliza kutaja yale ambayo ameyatanguliza kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anayasema haya maneno. Wa kwanza baada ya kusema, kwa hiyo jiwe likasogea kidogo, mwanga unaanza kuingia, lakini hakuna yoyote ambaye anaweza akatoka. Wa pili naye akayasema maneno yake yale ambayo alitanguliza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kujikurubisha, anamaliza anayasema haya maneno tena: ewe Mola wangu, ikiwa haya nimeyatenda mimi kwa ajili ya kutafuta radhi yako, basi tuokoe kunako dhiki ambayo tuliokuwa nayo ndani ya pango. Kwa hiyo huyu wa pili pia Baada ya maneno yake jiwe linasogea. Watatu naye akatoa ya kwake, alipomaliza akayasema haya maneno. Alipomaliza tu kuyasema haya maneno, basi jiwe hilo limetoka, mlango ukabaki wazi. Fakharaju yamshuna, watu hawa wakatoka wakaenda sawa. Kwa hiyo tunakuta kwamba fahaulai da'u llaha bisalihil a'mal, hawa watu wamemuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia matendo mema ambayo walitanguliza kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna al-a'mala saliha hiya a'zamu ma yatawassalu bihi al-'abdu ila Allah, kwa kuwa matendo mema ndiyo wasila kubwa, jambo kubwa ambalo mja hujipendekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hutafuta njia mja kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba. Kwa hiyo mja pale tu atapotanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala matendo ambayo yaliyokuwa mazuri, yale ambayo yamekuja khalisan liwajhihi ta'ala, sio kwa ajili ya kutaka watu wakusifu, sio umeyatenda watu waseme kwamba fulani na yeye ametenda, la, bali umetenda kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Basi utapokuwa ndani ya shida unaweza kumuomba Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Mola wangu, kutokana na kitendo fulani ambayo nimetenda kwa ajili yako, basi ninusuru, nifanyie kadha wa kadha. Allah subhanahu wa ta'ala yu tayari kuweza kukutekelezea hayo. Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza ndani ya Qur'ani, ya ayyuhallazina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasila. Ndani ya surati Maida Allah subhanahu wa ta'ala anasema, enyi ambao mlioamini, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na tafuteni njia kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala anawaomba waumini kwamba watafute njia ya kujikurubisha kwake Allah subhanahu wa ta'ala kwa matendo ambayo yaliyokuwa mazuri, kwani hayo maneno ndio ambayo yatayo leta mahusiano mazuri baina yake yeye ya huyo mja na baina ya Mola Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujikurubishe kwa Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyatenda yale ambayo yaliyokuwa mazuri. Dunia hii imejaa vurugu, imejaa mauaji, imejaa mengi ambayo yasiyomridhisha Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala. Zama hizi ndio zile zama ambazo Rasulullah sallallahu alayhi wasallama alikuwa akiita kwamba akhir zamani. Akhir zamani ndio wakati huu watu ambao watu wanashughulika na mengi ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, yasiyomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mu'min yeye daiman anakuwa ni mtu ambaye anajikurubisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyatenda yale ambayo yanayomridhisha Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Muislamu, cha kuelewa ni kwamba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam katueleza kwamba ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Dunia ni jela kwa mwaminifu na ni pepo kwa kafiri. Kwa hiyo kafiri yeye anastarehe katika hii dunia kwa yale ambayo anayoyataka yeye, matamanio ya nafsi yake inavyomwamrisha yu tayari hivyo. Lakini mu'min sio hivyo. Mu'min ni mtu ambaye anajikurubisha mara kwa mara kwa Mola wake. Sasa wakati atapokuwa na shida, Allah subhanahu wa ta'ala atamletea faraja na mwisho wake kuweza kumpa aljanna. Kwa hiyo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe mwisho mwema, atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao wanaoyasikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala wanayafuata kila yaliyokuwa mazuri. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran Sheikh kwa waadhi huyo, kwa kwamba ni ukumbusho mzuri sana kwetu sisi jamii ambayo kwamba hivi sasa tunahitaji zaidi ukumbusho kama huo. Inabudi kuzikadimisha shukrani zetu za dhati kutoka katika kamati ya na waandalizi wa kipindi hichi, kwamba tunatoa shukrani zetu kwako hasa kwa kutuitikia mwito wetu, na wala ulikuwa kweli ulikuwa mwenye moyo mkunjufu na wala kutuwekea uzito wowote, tumekutafuta kwa urahisi na kuweza kufika na kuweza kutukubalia kutufikishia yale ambayo kwamba umetutayarishia.
Naam. Naam.
Allah ndio atakayekulipa kwa yote hayo. Kama kawaida yetu,
Inshallah taala.
sijui Sheikh kama unaweza ukaturuhusu, sijui kama kuna watu labda wanaweza kuwa na maswali kidogo kwa kulingana na waadhi ambao kwamba umetutia.
Naam, hamna shida inshallah.
Ndio, ningependa tu sawa, shukran Sheikh.
Hamna shida inshallah.
Ningependa tu kuwafahamisha ndugu zangu kwamba kulingana na muda na vile vile kama kawaida yetu, ikiwa kwamba una swali ama kulingana na maudhui ambayo kwamba Sheikh ametutolea siku ya leo, unaweza ukatumia namba zifuatazo: namba ya 202 ya Sheikh Omar, 202 262 5134.
Naam.
Unaweza ukatuma ujumbe wako kupitia njia ya message ama kwenye mtandao wa WhatsApp ama kwenye group ambayo kwamba huwa tunaitumia. Unaweza ukatuma message yako ili ufunguliwe line yako uweze kuuliza, na vile vile unaweza ukatumia namba ya 512 627 7009. Zote hizo unaweza ukatumia ili ufunguliwe line yako. Na kwa katika hali ya kusubiri masala na vile vile bila kusahau kuna watu ambao kwamba wanatumia mtandao wa kompyuta. Unaweza ukaandika kwenye chat ambayo kwamba inapatikana upande wa kuume kwenye kompyuta, kwenye skrini ya kompyuta, unaweza ukatumia hapo ukaandika message yako ama ukafahamisha tukufungulie line yako ili uweze kuuliza vile. Katika hali ya kusubiri masala, ningekuwa na matangazo kama mawili ningependa kuyakadimisha kwa jamii. Naam, naona kuna masuala yamekwisha anza kujitokeza. Ndugu Musa Hakizimana kwa jina maarufu Moji kutoka maeneo ya Arizona, na ana suala. Karibu Sheikh.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza nilitaka kuzitoa shukrani nyingi za dhati kwa ndugu yangu Sheikh Abdulaziz Ramadhani. Kwa kweli tunatoa shukrani sana na nyingi za dhati hasatan kwetu hapa Arizona kwa mada ambayo umetufikishia. Labda tu nikuombee kila la kheri, Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri na kukinge na kila la shari, haswa katika muda huyu Bujumbura.
Amin. Sote pamoja. Amin.
Na asikufishi ila amekuweka miongoni mwa wale ambao atawafufua nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu.
Sallallahu alayhi wasallam. Amin.
Swala langu ni lidogo tu shekhe, la kwanza tu la kuanzia, labda nikiwa baada ya kutoa fursa kwa wengine nitaweza nikauliza la pili au la tatu, lakini la kwanza kwanza tu nitaka kuulizia kutokana na mada ambayo umetoka kutufikishia. Unasema ya kwamba mtu anaweza anapopatwa na janga, anapopatwa na matatizo, anaweza kumwomba Mwenyezi Mungu kwa kupitia yale mema au ule wema ambao aliotangulia kufanya. Ukatupa mfano wa kisa cha watu watano ambao ni watu wa pangoni. Sasa suala linakuja shekhe, wengi wengi kabisa ninawaona watenda wema wengi wengi ninawaona ndio ambao kiuinje Unaona ndoa cha Mungu tunao hapa yani. Lakini ukiangalia unakuta anaomba kabisa kabisa kwa kupitia yale mazuri, lakini hafanikishi. Wengi wengi ambao tunawaona ndio wanashinda na kulala msikitini ndio wanadhiki sana. Sasa shekhe, labda suala nilikuwa nataka kujua, inakuwa wanaomba vibaya au inakuwa kuna kitu wanakosea au imeandikwa wao ndio hapa kama ilivyotoa katika hadithi watakuwa ni jela kwao, maana wawe jela ili wapate kheri huko, au labda kidogo ungetuwekea hapa vizuri nipate kuelewa sawa sawa, alafu inshallah pengine panaweza pakapata wengine wakaunganishia wakaongea hapo. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah. Kwanza mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimshikie Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuhusu maombi, njia za kujibiwa ziko nyingi. Kujibiwa, unaweza ukajibiwa moja kwa moja kwa kile ambacho ulichoomba, au ukajibiwa kwa njia ambayo hauifahamu wewe, bali Allah subhanahu wa ta'ala kwa elimu yake ndio anajua. Inawezekana wewe ulikuwa umekadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika elimu yake anajua kwamba huyu mja wangu atapatwa na kubwa zaidi. Kwa hiyo kwa haya maombi yake nimuondolee hilo lisimfikie. Hii ni moja katika majibu ya kuweza kujibiwa dua ya mja. Au Allah subhanahu wa ta'ala akaona kwamba huyu mja wangu hiki ambacho anachokiomba ni mutayarishie huko peponi akanufaika nacho ni bora zaidi kuliko ulimwenguni. Kwa hiyo majibu pindi mtu anapoomba sio tu kutarajia kwamba kile ambacho ulichokiomba lazima ukipewe hapa katika ulimwengu, bali ziko njia ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mjuzi wa waja wake, anapitisha katika njia fulani ambayo wewe ulikuwa hauitegemei. Hivyo ndio wanavyofutu wanachuoni kuhusu majibu ya kuweza kujibiwa yule ambaye aliyeomba maombi yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo lingine pia, kuna maombi ambayo mtu anaweza akayaomba maombi hayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa haikubaliwi. Mfano, mtu kuomba maombi ya kitu cha haramu, jambo hilo halikubaliwi. Pia mtu anapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala awe ana vitu vyake, utumiaji wake, chakula chake kiwe cha halali, kinywaji halali, kivazi chake halali, au anatumia vitu vya halali, kwani kutumia haramu ni moja katika vizuizi vya dua. Mtu anaweza akaomba, kumbe dua yake ina kizuizi. Kwa hiyo pia hayo mtu inabidi ayachunguze vizuri, pasiwe vizuizi vile ambavyo vinaweza kuzuia dua ya mja kukubaliwa. Pia ikiwa kwamba vizuizi vile havipo, inawezekana dua yako umeiomba wewe, Allah subhanahu wa ta'ala ndio anajua njia ambayo atayokupa majibu. Si lazima kile kile ambacho ulichokiomba kwamba ukipate. Wallahu a'lam.
Ndiyo Sheikh, natoa shukrani zangu za dhati, nashukuru sana kwa majibu. Nashukuru sana. Natoa fursa kwa wengine inshallah. Asalamu alaykum.
Inshallah. Wa alaykum assalam wa rahmatullah.
Naam. Shukran Sheikh.
Naona kuna swali lingine naona liko kinyume na ya mada kidogo. Swala lenyewe linazungumzia kuhusikana na mtu ambaye kwamba ana mchumba wake. Ufahamu wangu wa suala ni kwamba mtu ana mchumba wake na uchumba wenyewe una zaidi ya mwaka, miaka na nusu. Huyu mchumba huwa wanazungumza na mchumba wake wa kike kwa kupitia njia ya Skype ambayo kwamba ni za simu. Na katika uzungumzaji wao huo, kwanza hawajatanguliza, hamna barua ya kutaka uchumba wala hamna ujumbe wowote wa kutaka uchumba, ni uchumba tu wa kuzungumza mazungumzo. Sasa katika mazungumzo yao ya uchumba wao huo, inaonyesha kwamba mmoja kati ya mchumba, ima mchumba mwanamume ama mchumba mwanamke, anadai kuwa atumiwe ya ima picha za kumuonyesha mchumba mwingine alivyo kimaumbile, na muulizaji anataka kuuliza, je, huyu hawa wachumba wawili wana hukumu gani?
Hukumu gani kivipi?
Kwa kweli swala hili hata mimi mwenyewe limenikoroga kidogo, kwa sababu yanakuja kuna hukumu gani, naona ni kidini, kwa hukumu gani? Kwa sababu uchumba wenyewe kwamba ni kwamba hujakubaliwa, kwa sababu hakuna barua ya kuomba uchumba wala ujumbe wowote. Sasa kwa mimi naona kwamba
Maana wangali wanazungumza wao wawili tu,
wawili, binti na mvulana,
wala haijafikia kwa wazazi.
na jinsi ninavyosoma ujumbe naona ni hivyo,
Na ikiwa kwamba bado haijafika kwa wazazi, vipi itakuwa ni uchumba huo?
hamna uchumba. Ndiyo, kwa samahani kwa ndugu muulizaji, kwa sababu suala hili ninavyoliona kwa kweli ni kwamba hamna uchumba, kwa sababu ni mambo ambayo kwamba hakuna barua ya uchumba imekwisha tangulizwa wala hakuna ujumbe umekwisha tumwa katika familia. Na pamoja na hivyo, hata pamoja na kulingana na suala lako, hayo masuala ya mchumba kusema amtumie picha mchumba mwenzie ambayo zitakazomuonyesha maumbile yake, sio sahihi kidini, hatujafundishwa hivyo. Naam. Swala lingine naona linatoka kwa, imekuja kwa njia ya message vile vile. Sheikh Omar, una swala unataka kuzungumza na Sheikh? Karibu.
Naam, afwan. Ndio. Naam Sheikh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam Sheikh, ni kwamba mimi sina swali bali ni kutaka kutoa shukrani. Kwa kweli ni sharafu kubwa tena ya hali ya juu kupata kusikia mawaidha.
Ndio.
Kweli umenikumbusha mbali sana Sheikh, miaka hiyo ya mwisho wa miaka 80 na mwanzo wa 90. Bila shaka naona makali yako na mbwembwe zako bado zingali Sheikh za kufikisha dawa.
Naam. Ndio.
Naam.
Naam.
Kwa kweli tunashukuru kama mwanafunzi wako, bila shaka napenda kufahamisha kwamba bado tunazidi kusoma kutoka kwako Na tumefaidika sana kabisa kwa wazi au usia huyu ambao umetufikishia asubuhi hii.
Ndio.
Tunamwomba Allah tabaraka wa taala azidi kupa afya na hali ya kuzidi kutufundisha na kutupa elimu, na pia tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipe kila la kheri kwenye shughuli hiyo nzito sana ya dawa.
Ndio. Amin.
Kwa hiyo hayo ndio ilikuwa ni kutoka kwangu kwa leo inshallah.
Amin.
Naam.
Insha Allah. Jazakumullahu khairan insha Allah.
Naam.
Wa iyyakumullah.
Ndiyo Sheikh, swali la kufuata limekuja kwa njia ya message vile vile, linauliza mtu na kuna mtu ambaye kwamba alikuwa na rafiki yake kwa wana muda wa miaka 7 hawasemezani. Mmoja wao amejitolea katika kabla ya Ramadhani hii kusema amemtolea salamu na kumtaka samahani ili waweze kusuluhisha matatizo yaliyokuwa baina yao, lakini mwingine hakukubali salamu ile na kumtamkia kwamba kila mtu aendelee anaishi na maisha yake. Je, huyu aliyetanguliza kutoa salamu ana dhambi au atahukumiwa ikiwa kwamba hatomtolea salamu baada ya kupata jibu kama hilo yani?
Naam, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Huyo ambaye tayari yeye kisha jirudi na kutaka suluhu na mwenzake ndugu yake, kamtolea salamu. Hayo ndio maagizo ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwanza umepeleka muda mrefu, siku 3 ndio Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema hakuna kuhamana zaidi ya siku 3. Wana wakikutana, huyu anamnini huyu, huyu na huyu anampuuzia huyu. Hayo sio mafunzo ya Kiislamu, bali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba wa khairuhuma man yabda'u bisalam, mbora wa wote hao wawili ni yule ambaye atayeanzia kumtolea mwingine salamu. Huyu ndio mbora. Sasa yeye anatoa salamu, huyu anakataa, basi hii dhima imekwisha kutoka kwa huyu ambaye tayari ameanza kumtolea ndugu yake salamu, anataka wasuluhishe mambo yao. Huyu ambaye amekataa ndio tayari anabaki kwenye matatizo baina yeye na Mola Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam.
Shukran Sheikh. Ndio, swali kutoka kwa ndugu yetu Sheikh Musa Hakizimana na swali la pili. Karibu tena Sheikh.
Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yeah, mimi labda ni suala ambalo limetangu kabla ya ile ambalo nimetoka kujibu, labda suala la lile ambalo limekuja katika njia ya message. Kwa mimi nilikuwa nimeona ni swali muhimu, labda pengine wakuliweka tu sawa, kwa sababu tumekuwa tumekabiliwa na masuala kama haya na kidogo yanatusumbua sumbua namna ambayo tunaweza tukawaelekeza watu. Labda mimi niulize kwa njia hii, kwa sababu siku hizi naona dunia imekuwa imebadilika na tumekuwa na mitindo tofauti kutokana na umbali na watu kuwa nafasi tofauti katika hali ya kupendana, kuchumbiana na kuoana. Mtu anaweza kuwa yuko Marekani na akaoa mtu yuko Burundi. Lakini labda niulize suala hivi, mtu mwanamama ni mwanamama au mwanadada yuko, mimi niko Marekani na yeye yuko Burundi, lakini katika kumuona nimemuona kwa picha tu, au nimeambiwa na ndugu yangu bana, yule bana mtoto mwanamke yuko hivi yuko hivi, anaishi kanyosha pasi hii na hii, kwa hiyo ni mtoto mzuri. Nimeomba picha, lakini picha yenyewe ambayo nimepewa naona ni picha ambayo bidada kajitandia uso peke yake tu ndio unaonekana, na hali ya kuwa mimi niko na nia ya kutaka kuchumbia alafu nioe. Sasa shehe, dini inaweza kuniruhusu mimi kumwambia, sababu siwezi kuoa tu mtu nimemuona sura tu, siwezi kujua pengine ni mlemavu au pengine hali vipi. Kwa hiyo naweza dini kuna fursa ya dini inaweza kunipa ruhusa ya kumuomba bibi dada atoe nimuone baadhi ya viungo vyake, ili katika hali ya kuona kama naweza nikavutiwa na nikachukua maamuzi, au nipige tu ni ile tunasema mke watoto wa Kiswahili boli ndiye kotoba, atalibahatisha tu hivyo ni oe ataoa hivyo hivyo. Kama maumbile ambayo anayo ndio inapendaga, kama ana ni hivyo iwe hivyo hivyo. Hapo labda ningetaka kuuliza swala kwa mfumo kama huo. Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah. Billahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kuchumbia uchumba ndani ya Uislamu una mfumo wake, sababu Uislamu ni maisha kamili ya mwanadamu. Kwa hiyo uchumba unao mfumo, na katika mfumo wa uchumba kwanza ni wewe kumtazama yule mchumba ambaye unayemkusudia. Isije tena baadaye kwamba hizi kasoro sikuwa naijua hivyo, lakini inakwenda ni kisheria, sio kama mitindo ambayo wanayotumia wasiokuwa Waislamu, mtu abaki kama alivyozaliwa na mama yake kwenye mitandao hivyo, asema kwamba huyu ndio wanamtazama, sijui ndio mchumba hivi tayari nimemuona. Hayo katika Uislamu hamna. Njia ambayo tunaweza tukatumia, njia ziko nyingi. Kwa mathalan, wewe uko huko Marekani, sijue pana mtu ambaye kufahamisha kwamba katika familia fulani pana binti sifa yake kadha kadha kadha. Kwanza hiyo sifa ya kidini baada ya kuisha kuipata, unaweza kuwa na watu huku ambao wanaweza kufuatilia kujua kwamba kweli tabia zile ambazo zimezungumziwa ya huyu binti ni tabia hizo, ni hakika tabia za Kiislamu anazo. Pia maumbile yake vipi, si mlemavu wala kadha wa kadha. Wale watu ambao wako huku wanaweza kukusaidia kwa jambo kama hili. Hii ni moja. Au Uislamu umezungumzia wewe katika kumuona yani uso, ukamuona kwenye uso, yani kama mfano wa picha hivyo, anaweza akasimama mathalan, anaweza akasimama kama nini, yule ambaye mlemavu ataonekana hata kwenye picha, anaonekana huyu ni mlemavu au huyu si mlemavu, vitu vitaonekana. Lakini ya kusema kwamba jue avue nini zile nguo ambayo anazivaa za kisheria ambazo zinamuhifadhi, hapo sasa itakuwa tunakwenda kinyume. Na ikiwa kwamba mtakuwa mko pamoja, msiwe sehemu ambayo mtakuwa faraghani, bali iwe sehemu ambayo mahramu wake yuko katika hiyo sehemu, hapo ndio utaweza kumtazama kwenye uso, yani yale maeneo ambayo yanakuwa sio yale ya ndani, yani kwenye uso, tanga vya mikono hivyo, kwenye miguu, lakini sio yeye kuweza kuvua manguo uweze kumuona. Hayo kabisa Uislamu haujakubaliana nayo, wallahu a'lam.
Shukran
Naam Sheikh.
kuweza kusikia swala hilo vizuri, nategemea na muulizaji amefaidika. Kabla kumkaribisha ndugu yangu Sheikh Almasi Omar, naye alikuwa anataka kutoa salamu. Tafadhali Sheikh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Sheikh Abdulaziz.
Wa alaikum salam.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Almas,
Hayakumullah Sheikh. Ewa umeshukuriwa sana. Allah akujaze kila khairi kabisa.
barakallahu fikum. Mashaallah. Amin, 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 sote inshallah.
Wallahi nimekupotea sana.
Habari ya miaka.
Alhamdulillah, nimekupotea sana lakini sintatawil sana, ibidi nichukue ni namba niko nazo inshallah, basi nitakutafuta inshallah.
Wallahi wallahi. Wallahi. Insha Allah taala, Mwenyezi Mungu arahisishe insha Allah.
Amin, amin. Allah akujaze kila khair inshallah.
Insha Allah. Amina, sote pamoja insha Allah, sote insha Allah.
Assalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Naam. Bado tunakaribisha maswala. Sijui Shekhe, muda wako vipi huko nyumbani? Naona muda wa magharibi unakurubia kurubia.
Muda magharibi na kurubia kurubia hivi
Naam, naona maswala yamesimama, sijui kama kuna mtu yoyote bado ana swali. Inshallah mnakaribishwa kwenye namba ya 202 262 5134, vile vile 512 627 7009. Kwa muda huu bado tunasubiria swala. Inshallah ningependa kutangazia nayo matangazo mawili ambayo kwamba tungependa kukumbushia jamii yetu. Swala la kwanza ni kuhusiana na mabadiliko ya wakati kulingana na kipindi cha mawaidha cha halaka ya Jumamosi kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bado tumesalia siku 3 ama 4 tuanze kufunga inshallah. Wiki ijayo, Jumamosi ijayo, tutakuwa tumebadilisha kipindi kutoka kwenye muda wa jioni kwenda kuanzia kukiweka kwenye muda wa asubuhi, ambayo kwamba itakuja kwenye saa 4 Jumamosi kama kawaida.
insha Allah.
Itakuwa Jumamosi kwa mwezi wote wa Ramadhani. Kipindi ambacho kwamba ilikuwa kinaletwa Jumamosi jioni kitakuwa kwenye saa 4 asubuhi Jumamosi hiyo, na hicha Jumapili kitaendelea kwenye muda huyu wa kawaida, ikiwa kwamba kutakuwa kuna mabadiliko yoyote. Na tangazo la kuhusikana na zakatul fitri, ningependa tukumbushie Waislamu sehemu zote ambazo kwamba waliopo wanaweza, tunakusanya zakatul fitri, na tulikuwa tumepangilia tutakwenda katika mji wa Burundi na mji wa Kenya, ambapo tuna Sheikh wetu Abdul Muttalib alikuwa amejitolea kuwa ataweza akazifikisha kwa wale wahusika wa maeneo yale. Inshallah na wiki ijayo tutakuwa na Sheikh Abdul Muttalib. Tunaweza tukamuuliza masuala ambayo kwamba tutakuwa nayo kuhusiana na zaka na zakati za Burundi. Tutazikusanya na vile vile kama mwaka jana tuliweza kuzikusanya na kiwango ambacho kwamba tulichokipata kiliweza kusaidia jamii huko nyumbani, na vile vile kwa matatizo ambayo kwamba tunayaona sote yanayopatikanika huko nyumbani, watu ambao kwamba watakuwa na kipaumbele zaidi, wanahitaji msaada wetu zaidi. Matangazo ni hayo mawili kwa leo. Naona hamna swala lolote ambalo kwamba limeshajitokeza. Kuna swala mmoja naona limekuja kwa njia ya message, nitalisoma. Kuna mtu kauliza kupitia Kuna mtu anauliza suala Sheikh.
Naam.
Suala lenyewe linasema mtu huyu ana nia ya kujikurubisha kwake Mwenyezi Mungu, lakini kila anapojikurubisha kwake Mwenyezi Mungu, anapozidisha ibada zake, lakini kila anapozidisha ibada zake za kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu ndio anapata matatizo zaidi, na kila anapozidisha ibada zake ndio mabalaa zaidi yanapanda.
Naam.
Akiacha ibada anakuwa sawa.
Naam.
Je, lipi la kufanya?
Naam, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. La kufanya ni yeye kuendelea katika kuyafanya yale ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo ambayo yanayemtokea ni mitihani. Kwa hiyo mwaminifu hawezi kubaki tu kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hii wanadhani watu kwamba wataachwa hivi bure, wao wanadai kwamba tumeamini tumeamini, na hali ya kuwa hawakujaribiwa. Kwa hiyo mitihani Allah subhanahu wa ta'ala huwa analeta kwa waja wake waaminifu, na watu wa kwanza kwa kuletewa mitihani ni manabii, kisha waumini. Kwa hiyo yeye wakati anapojikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio misukosuko, ziki zinakuwa nyingi. Akiacha unakuta kwamba hayo yote yamesimama, hiyo yote ni mitihani. Bali azidi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala amuondolee mitihani ambayo ilikuwa mikubwa mikubwa, ambayo inaweza kuwa ni sababu ya yeye kuweza kupoteza imani yake. Wallahu a'lam.
Naam, shukran Sheikh.
Mfano.
Naam. Naona nitatanguliza kuomba samahani, kuna dada ambaye ana suala naye kutoka maeneo ya Belgium. Karibu naye.
Naam. Naam.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza nitaanza kwa shukurani na kwa kushukuru kumsikia tena shehe wangu ambaye ni mwaka sasa sijamsikia. Swali ambayo nilikuwa napenda kuuliza ni kuhusu mtu ana ndugu yake, labda walipishana kwenye mizozo, ila mdogo mtu akamwomba mkubwa wake msamaha, lakini mkubwa wake akawa ni mtu ambaye anamwambia anamsamehe, lakini baadaye akiwa sehemu ya watu anamsema vibaya ndugu yake, na ndugu yake anaposikia vile anakuwa ni mwenye kuhuzika ndani ya moyo wake na kusema kuwa ni afadhali niache kumsemesha ikiwa kama ni hivi. Je, ni haki kufanya hivyo? Aidha, nipi hukumu kati ya watu wawili?
Naam. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Naona huyu mmoja kaitumia njia ambayo iliyokuwa nzuri. Halafu huyu anaonyesha kwamba tayari amemkubalia ile sulhu, ni kwamba matatizo yameisha baina yao. Halafu anakwenda nje, anakwenda kuyazungumza, anamzungumza vibaya. Ni kama kwamba yale ambayo aliyemzungumzia huyu mdogo mtu hapa macho kwa macho hakuwa mkweli. Sasa basi huyu mdogo mtu ye, hiyo ni kazi ya shaitani. Sasa anataka kuja kuwababaisha warudie kunako hali ambayo waliokuwa nayo huko mwanzo. Kwa hiyo amuombe Allah subhanahu wa ta'ala aondoe hiyo hali, awathibitishe kunako haki, yaani katika ule umoja wao, katika undugu wao jinsi walivyokuwa.
Wala asiseme kwamba nataka kurudisha hali ile ambayo tuliyokuwa nayo. Hapo watakuwa wanamridhisha shaitani na wanamkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye abaki na hali hiyo hiyo ambayo waliokuwa nayo baada ya huyu ndugu yake kuisha kumkubalia kwamba tayari tumesuluhisha, pamoja na yale ambayo anakwenda kuyazungumzia nje, na itakuwa vizuri tayari wamekwisha kuwa kitu kimoja, wakakaa chini wakazungumza. Na kuna tena habari ambayo nimeipata kadha wa kadha ambayo inaweza kuja kutuharibia uhusiano wetu. Kwa hiyo wakasuluhisha baina yao, badala ya huyu kusema tu kwamba basi ikiwa kwamba anakwenda anazungumza vibaya, mimi narudi katika hali ambayo tuliokuwa nayo. Hii ni hali kabisa ya kishaitani. Mwenyezi Mungu hayaridhii hali kama hiyo, wallahu aalam.
Naam, shukran Sheikh, shukran dada muulizaji. Naona kuna ndugu yetu Sheikh Abdurrahman Ngayo. Haya, naomba laini yake. Karibu, laini yako iko wazi Sheikh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Abdul Aziz, ni mimi Abdurrahman, sitegemei kama unanikumbuka, lakini mimi nakukumbuka zaidi na
Naam. Rahman Amzi Rajab.
Abdurrahman Rajab, naam. Kwa hiyo
Mashaallah.
subhan,
Maarufu sana.
naam.
Maarufu.
Kwa hiyo nazitoa shukrani za dhati kwa waadhi ambao umetupa leo na fursa kubwa sana kukusikia kwa mara nyingine tena insha Allah, na tunaomba zaidi kabisa tuweze kuwa tunakupata katika line, sababu nasikia bado unazidi katika juhudi za elimu, na Mungu aweze kutupa fursa ya kukusikia zaidi na kuwa tunaongea katika fursa za baadaye, sababu nasikia mambo ni mazuri zaidi, na insha Allah tunakutakia kila la kheri na kukutakia juhudi zako Mwenyezi Mungu aweze kukupa kheri azitie katika mizani kalhasanati insha Allah.
Naam. Mashaallah. Inshallah. Inshallah. Amin. Amin. Inshallah. Amin. Amin.
Kwa hiyo nilitaka tu kutoa salamu na kutoa shukurani kwa siku ya leo na kujitambulisha, nione kama bado tunakumbukwa insha Allah.
Amin inshallah. Amin. Inshallah. Wala wallahi nakumbuka sana. Kumbuka sana. Inshallah tunashukuru sana inshallah.
Ndiyo.
Inshallah.
Shukran. Ndio, kuna suala kidogo kutoka Sheikh Reki kutoka maeneo ya New York. Karibu Sheikh, laini yako iko wazi.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Abdulaziz ni Ramadhani wa marehemu Haji Ibrahim.
Naam.
Sijui kama unanikumbuka.
Mashaallah, nakumbuka sana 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 kabisa. Miaka tuna miaka kabisa. Kumbuka mara ya mwisho yenyewe ulikuja Burundi hapo.
Yeah.
Mashaallah.
Naona tena. Nilikuwa nikusalimia tu na tunafurahi sana kwa kusikia.
Na alhamdulillah. Wallahi mimi nafurahi pia.
Gisi wengine unasema usitusahau, tunaona gisi wote walishasema bado ungaliko tu.
Inshallah, inshallah.
Haya, salamu zangu kwa wote huko ngambo ya Kibenga, sijui kama ndo penye huko tena.
Aya, inshallah. Inshallah. Hivi niko Kanyosha inshallah.
Haya.
Aya, inshallah.
Haya, salamu zangu kwa wote tena.
Asante sana.
Nanyi pia Mwenyezi Mungu awasalimu.
Haya, inshallah. Amin. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Naam, naona kuna swali kwa kutoka kwa ndugu yetu Sheikh Hayo Ali. Na simu yako nasikia simu yako inakuja kidogo kama kutoka.
Ndio. Kwanza assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh Abdul Aziz, mimi ni kwamba sijui kama pengine unanikumbuka, ni Chisha hayo. Kwa kweli nilikuwa nikifuata darasa zako sana.
Kisha hayo.
Ya ndio. Sawa sawa.
Kisha hayo nakukumbuka sana. Sawa.
Kabisa. Sawa kabisa. Tunashukuru sana kwanza kwa ajili ya darasa ambalo umetufundisha sana, wallahi
Naam. Inshallah, inshallah, shukran.
na kifani kwa kweli. Na Mungu azidishie kheri zaidi na kurahisishia kwa kila jambo inshallah.
Naam, inshallah. Naam. Amin. Amin. Sote inshallah.
Na kibika kwa wazi ambayo umeutoa, lakini nitaomba tu samahani kama nitauliza tu swali kidogo nje ya mada.
Inshallah. Naam.
Unaona?
Ndio.
Suala lenyewe ni kuhusiana na hali ya mtu kuwa katika ndoa, lakini matatizo yakawa yamejitokeza ghafla tu, alafu mwanamke akaomba talaka. Lakini hayo sikusudii kwangu mimi, sio kwamba nimejipata mimi, hapana, isipokuwa tu niliuliza kwa niaba ya mtu fulani.
Naam. Naam.
Sio muhimu kumtaja jina, ni kuweza kutafuta tu njia jinsi ya kuweza kumsaidia kwa hilo jambo, pengine linaweza kusaidia wengine pia iwapo kama itatokea.
Ndio. Ndio, ndio.
Ni kwamba
Faka.
kuna mtu ambaye alioa msichana hali ya kuwa anategemea kwamba ni mwaminifu, na baada ya muda tu kuikaa miaka kadhaa, alafu msichana huyo akaanza kumwonyesha yani visa vibaya vibaya kwa kuzungumza na wanaume, yani mke wa mtu anakuwa anazungumza na mwanaume, alafu baada ya hapo mwanamke mwenyewe akachukua uamuzi wa kusema kwamba nimekinaika, siwezi tena kuishi na wewe, sikupendi tena, kwa hiyo ninaomba talaka yangu, niandikie tu talaka yangu uinipe. Sasa lakini mwanamume akasema, mimi mbona sikuwa na nia ya kukutaliki, wewe unanganganiza tu nikutaliki, itakuweje? Akasema hapana, mimi siwezi kukupa talaka madama mimi sikuwa na nia ya kukutaliki. Lakini sasa mwanamke akaforce sana, akasema kwamba iwapo kama hutonipa talaka yangu, basi mimi nakwenda katika thalatha quru. Ya akafika anaanza kwenda katika ile eda kuikaa ile miezi mitatu, alafu bado anadai kwamba hiyo miezi ikimalizika yeye anafika anatengana naye. Sasa amemforce yeye amwache, lakini mume hataki kumwacha. Je, huyu mume, swala langu linakuja, je huyu mume atafanyeje ili aweze, yani ametafuta njia zote kumdhibiti mwanamke lakini ameshindikana, amekataa. Sasa yeye je, atamwachilia hivyo hivyo au atamwandikia talaka kwa kulazimishwa au atafanyia njia gani ili aweze kuona kama atarahisishiwa? Ndio ilikuwa swala langu hilo, Sheikh.
Naam, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Naona kitu ambacho kinajenga ni mawaddatan wa rahma kama alivyozungumza Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hivi vyote viwili hapa, mawaddatan wa rahma, ni kama hakuna. Huyo mwanamke tayari amekwisha ingia kunako njia nyingine. Hiyo tu ya kusema kwamba wanamume wengine wanazungumza nao kadha kadha, hiyo ni ishara tosha kwamba yeye tayari amekwisha kuwa na wengine wale ambao anao mahusiano.
Ndio.
Sasa yeye tu kung'ang'ania kubaki naye baadaye inaweza kumletea madhara. Hapa tu ni Kutafuta njia ya kuweza kuachana naye, na haikuwa nia yake, hana makosa. Kwa hiyo hali kama hiyo itakuwa vizuri ampe talaka, alafu aweza kutafuta mke mwingine insha Allah. Wallahu a'lam.
Shukran Sheikh, shukran Sheikh. Nashukuru sana.
Afwan, afwan, afwan.
Shukran Sheikh. Tunazidi kuzitoa shukrani za dhati kwa kweli. Hatuna la kukulipa ila tutazidi tu kukupia kwa kiasi inavyoonekana. Nyingi maisha elimu kupitia mikononi mwako, na kama tulivyowasikia wengi wameweza kutambulisha na kuweza kutolea salamu. Hizo zote ni fadhila zako ambazo kwa kuonyesha kutoka jamii hii, na si kana kwamba ndio bado tuzidi kuhitaji kuelimika kama vile ndugu zangu walivyotanguliza kuomba ili uweze kuturahisisha na tuweze kuungana na wewe zaidi zaidi insha Allah.
Naam. Inshallah.
Mwenyezi Mungu atuwekee wepesi. Kweli naona
Inshallah, sote inshallah, inshallah.
muda wa magharibi huko nyumbani umefikia na sina budi wa ila ningependa kuomba shekhe uweze kutupa dua ili tuweze kufunga kikao na vile vile watu wengine watu uweze kuelekea kwenye sala ya magharibi inshallah.
Umefikia. Naam, inshallah.
Karibu Sheikh.
Inshallah taala. Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. نعم.